Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. E bwana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Zari the Boss Lady amewachukua watoto wa Diamond Platnumz na kuwapeleka kwa mpenzi mpya. Limeanza kama movie la Kihindi, lakini leo tunaipata picha kamili ya kwamba kweli ni wapenzi ambao wapo pamoja. Uliamini kwamba hili linaweza likawa ni penzi kweli ama huenda ni movie?
Hebu subiri kwanza, kwa kuwa umewapa shout Wahindi, picha la Kihindi huwa linaanzaje kwanza?
Nini? Ndio. E bwana, picha la Kihindi.
Kingigigigigi. Au lile la kibongo nti nti lina kaunti kwanza?
Ni picha la Kihindi linaanzaga. Zile ni enzi za Sarafina. Unaikumbuka hiyo movie? Ama Shumileta.
Okay, linaanzaje?
Yes, ni picha la Kihindi linaanza na shangwe kubwa. Yaani wanaanza na song, na kwa jinsi ambavyo penzi la mrembo wetu Zari pamoja na mpenzi mpya lilivyoanza, limeanza siku ya Valentine. Kwa hiyo ni siku ambayo wote kwa mara ya kwanza wamelifahamu wakati sahihi kabisa. Kwa mwanzoni wakati naanza, kuna ambaye alikuwa anajipa 100% kwamba hawa wapenzi wanaenda kuwa pamoja. Tulikuwa tujipi 100%, lakini finally tunaona picha kwenye account ya Zari zinamiminika. And today watoto wa Chibu Dangote wanakutanishwa na baba mdogo.
Mhm.
Hasa huyo sijui baba mdogo ama baba mkubwa, sababu nahisi ni mkubwa kwa Diamond.
Ni anko bwana. Kwa nini mnapenda kuweka mambo magumu?
Uncle ni kizungu bwana.
Anko, anko.
Ah, huyo sio uncle. Uncle imeanzaanza vipi kwamba Diamond ni
Ehe,
aileti wewe, sio yangu, huyo ni baba mkubwa hata kama ana mtoto.
ni nani?
Huyo ni ya baba mkubwa, si uncle.
Baba mkwe au?
Okay, let's go. Kwa upande wako tukio umeliona vipi kwanza?
Kwa jinsi mi napenda Bili, mi napenda watoto, cha kwanza napenda watoto, lakini kama napenda watoto au natamani, yani ikitokea siku nikawa na mtoto kama hivi labda, alafu labda nimepita, labda nimetengana na baba wa mtoto wangu, lakini pia nina mahusiano mengine, basi mwanaume ambaye nipo naye athamini na kujali kizazi changu.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ninadhani ni kila mwanamke duniani kote.
Ehem.
Na kwanza niwape hongera kwa sababu wanawake wote moyo wa kwanza upo kwa mtoto.
Kwa hiyo ukiniuli, asante, asante sana.
Yaani baba anaweza asili lakini mtoto lazima.
Mhm. Ale hata kwa kuomba kwa jirani.
Hakika.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo naangalia hii video hapa, najaribu kuangalia TIFFAH alivyo miguuni kwa baba yake, baba yake mdogo, sijui mkubwa, whatever, lakini kwa baba yake alivyo kwa ni babake mdogo.
Yaani ni noma. Ndio. Yeah. Baba yake mdogo. Huyo ni mkubwa. Huyo ni mkubwa. Yeah. Kwa anko yake.
Unajua kwa sababu gani babake mdogo?
Ndio.
Kwa sababu ameanza Diamond kuwa na mahusiano na Zari, akafuata nani huyu.
Ndio. Hivi kwa mfano nikuulize, nikianza mimi, si ndio?
Haijalishi uwe na umri mkubwa
Hapa kaja baba mwenye miaka labda, not baba by the way, my brother mwenye umri wa miaka, kwa sababu sasa hivi nakaribia 50 50, mwenye miaka 50.
Bas bado atakuwa ni baba mdogo, na ndio maana hata kwa mfano kwa sisi wanawake wale wanaoolewa au tunaoolewa, ndo I mean mitara.
Ndio. Yeah. Yeah, ndoa za mke zaidi ya moja.
Ehe. Hata kama mke wa kwanza ana miaka 10 na ngapi, 19, akaja miaka 40, bado yule atakuwa mdogo.
Hata kama ni mkubwa kiumri ya yes, I get you. Alafu kaja wa miaka 40 atakuwa mke mdogo.
Umeona eh?
Yeah, okay, sawa.
Ndivyo ilivyo.
Mwanazibiro ni bwana, nahitaji kujua kwa upande wako, mwanaume akiachana na mwanamke akiwa na miaka labda 40, halafu yule mwanamke akaolewa kwa mwanaume mwingine ama akaingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine mwenye miaka 50, yule mwanaume mpya aliyeingia pale anakuwa ni baba mdogo?
Kwa hiyo
Okay, tuendelee.
okay, kwa hiyo hapa ni kitu ambacho nakiangalia, namna ambavyo naona TIFFAH anadeka kabisa, she's happy, yuko na furaha, yuko na amani and wala hata hawazi like nina sio baba yeye, anachojua ana enjoy, ana furaha.
Ndio. Msaji wa mtoto tena. Yeah, mtoto, that's all about. Ni babangu ama sio babangu? Yeah, sure.
Lakini namwangalia pia baba alivyo na mashamshamu hapa, sijajua kwamba ni kwa sababu yuko karibu na Zari, lakini sisi huwa unaambiwa judge, ongea, sema kile ambacho unakitazama na sio kile kilichopo ndani ya yule mtu.
Ndio.
Unaona eh?
Yani kama tabasamu likija vizuri utaangalia hilo.
Usimjaji mtu kwa usiri wake. Ehe, mjaji mtu kwa yale yanayoonekana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaona hapa, hata baba pia yeye unaona kabisa ana furaha kuwa na hawa watoto.
Yeah, okay, sawa. Anafurahia hiyo familia.
Yes, anafurahia kuwa na hii familia. Kwa hiyo mimi nadhani kigezo cha kwanza cha mwanaume ambaye labda anataka kujisogeza kwenye maisha yangu ni apende kizazi changu, apende familia yangu.
Yeah. Familia yako.
I say everything I give him.
Ni noma sana. So moja kati ya vitu ambavyo vimeibuka ni kwamba huyu mwanaume amekuja kuliteka penzi la Zari, lakini pia tunaona kabisa mapenzi yanaonekana. Unajua mwanzoni alipomposti tulikuwa tunashindwa kumjaji kwa sababu tulikuwa tunamuona ni Zari pamoja na yeye mwenyewe. Lakini pia anachofurahia ni kwamba Zari atakuwa amepata mwanaume ambaye huenda anajitambua sana. Ukimwangalia huyu baba ni mtu mzima, ni mtu ambaye tayari anafahamu mahusiano huenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye huenda Zari akawa yuko kwenye mikono salama. Unahisi ni kitu gani ambacho Zari amekipenda kwa huyu
Sijui kwa kweli.
kama mwanamke?
At least angekuwa, kiukweli sifahamu. Siwezi kusema kwa sababu mimi nadhani siku namfahamu ndo siku ya Valentine. Ndo siku ambayo namfahamu.
Ndio siku ya kwanza kabisa watu wote kumfahamu.
Kwa hiyo kusema ya kwamba kapenda kitu gani nitaongopa au nitasema ili kuwafurahisha wadau. Unajua eh? Lakini sitosema exactly kitu kile nakijua kutoka kwake. At least angekuwa ni kama Diamond, Jux, Harmonize, watu ambao ninawafahamu.
Ni mtu maarufu maana yake anafahamika. Yeah.
Watu ambao ninawafahamu ningesema ampenda kitu fulani.
Ndio.
Lakini kuhusu hii, hebu mwacheni tu ampende kwa jinsi alivyo.
Mimi nadhani kumpenda kwake kwa vitu ambavyo naweza nikaviona haraka na naweza nikavijaji kwa haraka, lakini sababu naambiwa mwanamke anapenda vitu vinavyoonekana most of the time. Vile ambavyo havionekani anakaa navyo mhusika, kama ulivyosema kwamba kile ambacho mtu anakupa ile impression yake ya kwanza ndio kitu ambacho nakijaji. Nikimwangalia huyu mwanaume kwa haraka haraka ni mtu ambaye sio mtoto. Kwa hiyo nina uhakika asilimia kubwa hatokuwa na mambo ya kitoto sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimama kama mwanaume. Nikiangalia kwenye hii, anaonekana ni mtu ambaye ana experience na mahusiano, yani anajifahamu mahusiano. Kwa hiyo ni mtu ambaye na uhakika Zari atajivunia sana kwa sababu amempata mtu ambaye ana uwezo wa kusimama kama baba. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu unaweza kukuta pia na yeye ana watoto kama Zari alivyo na watoto. Kwa hiyo straight unaona ni mwanaume ambaye ana uwezo wa kukidhi haja za kuwa baba. Ni kitu cha kwanza ambacho naweza nikakiona.
Yaani anaweza akasimama kama kichwa na akawa kichwa kweli cha familia.
Exactly. Lakini pia namba mbili, tunafahamu kwamba Zari alishawahi kusema kwamba hawezi akakurupuka kumtambulisha mwanaume kwenye maisha yake mpaka pale ambapo ataona kwamba yuko sahihi huyo mwanaume kuweza kutambulishwa. Lakini pia tunafahamu ya kwamba Zari ni mfanyabiashara, she's entrepreneur woman. Unaelewa? Kwa ni mtu ambaye anasimamia mambo mengi, na uhakika pia kwenye safari ya mahusiano na huyu mwanaume, ni mwanaume ambaye amekutana naye kipindi kirefu kidogo, akawa anamchunguza kwa mambo mengi. Maybe wakati Zari anapata frustration za biashara, huyu mwanaume alikuwa pale kumpa mawazo ya nini akifanye kwa ajili ya kuepukana na tatizo kama hilo. Kwa hiyo kwa kuangalia haraka haraka, ni mtu ambaye tayari ana experience vizuri na maisha, ni mtu ambaye tayari ana uwezo wa kuwa pia na moyo mzuri, kwa sababu kama unavyosema hapa, namuona namna ambavyo anacheza na TIFFAH, anacheza naye vizuri sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza pia akawa anatambua malezi vizuri ya watoto. Kwa hiyo ni vitu vingi.
All in all, tunachoweza kusema ni Mungu awatangulie tu.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba mwana HAS_BILLION bwana, inabidi mtambue kwamba kuanzia leo mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady ametambulishwa kwenye familia ya Zari, na kwa video ambayo tunaitazama ni kwamba Zari ndo ambaye ameshuti akimuonesha mwanaume namna ambavyo alikuwa anacheza na TIFFAH pamoja na familia yake yote. That is what I have. Kazi yangu kwa sababu ni kukuweka karibu na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una chochote?
No, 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 no. Oh, yeah.
We are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.